Ni washukuru sana waandishi wa habari kama ambavyo mnaona na kushuhudia.
Siku ya jana, siku ya tarehe 16 mwezi wa kwanza, habari iliyogusa vichwa na mioyo ya Watanzania wengi ni kuhusiana na moto uliotokea katika soko la Karume, ambapo mashuhuda wa tukio hilo wanadai kuwa moto huo ulianza kuwaka kuanzia saa 8 usiku. Moto huo ambao ulitokea katika soko hilo la Karume na kuteketeza vibanda pamoja na mali za wafanyabiashara wanaofanya biashara katika soko hilo, ambapo mmoja ya mfanyabiashara aliyekuwa akifanya biashara katika soko hilo la Karume alilia na kumwaga machozi baada ya bidhaa zake zenye thamani ya milioni 80 kuteketea na moto huo katika store aliyokuwa amehifadhia mali zake, na huku akidai kuwa pesa alizotumia kununua bidhaa hizo ni pesa za mkopo aliochukua benki ili aweze kukuza biashara yake. Moto huo uliotokea siku ya jana umeteketeza vibanda vyote katika soko la Karume, lakini vile vile pia umeteketeza mali za wafanyabiashara wengi ambao walikuwa wanafanya biashara katika soko hilo na wale ambao walikuwa wanahifadhi mizigo yao katika soko hilo la Karume. Na siku ya jana baada ya moto huo kutokea, serikali ilitoa tamko la kuwataka wananchi wawe watulivu, vile vile pia na subra ili uchunguzi ufanyike na chanzo cha moto huo ujulikane. Lakini ukiweka mbali tamko la ambalo lilitolewa na serikali, mmoja ya wafanyabiashara katika soko hilo aliibuka na kudai kuwa moto huo haukutokea bahati mbaya, bali ulisababishwa na mtu anayeitwa Jose ambaye alifanya makusudi kuchoma soko hilo kwa kutumia mafuta petroli na kiberiti. Shahidi huyo alidai ya kwamba mida ya saa 8 usiku kijana huyo ambaye anaitwa Jose aliingia katika soko hilo akiwa ameshika dumu lililokuwa likitoa harufu ya petroli, na muda mchache baadaye moto ulianza kuwaka katika upande wa nyuma wa soko hilo ambapo Jose alielekea. Na mfanyabiashara huyo alidai kuwa baada ya polisi kufika eneo hilo la tukio waliwaonyesha mtu aliyesababisha moto huo, lakini polisi walionekana kutojali mpaka kijana huyo anayejulikana kwa jina la Jose ambaye anadhaniwa kuwa ndio alihusika katika kuanzisha moto huo katika soko la Karume akakimbia. Shuhuda huyo amedai ya kwamba mida ya saa 8 kabla ya moto kutokea alionekana kijana huyo ambaye ni mmoja kati ya watu wanaofanya biashara katika soko hilo na ni maarufu pia katika soko hilo akiingia ndani ya soko hilo akiwa amebeba dumu ambalo lilizaniwa na lilikuwa linatoa harufu ya mafuta ya petroli, lakini wao hawakujua Jose alikuwa anaenda kufanya kitu gani ndani ya soko hilo, kwani ni mtu ambaye wamemzoea na wanamjua na ni moja kati ya mfanyabiashara katika soko hilo. Na baada ya muda mchache kupita, walianza kuona moto unawaka ukitokea nyuma ya soko hilo ambapo Jose alielekea akiwa amebeba kidumu ambacho kinadhaniwa kuwa kilikuwa kina petroli kutokana na harufu ambayo wao wanadai walisikia. Shahidi huyo aliyezungumza hayo alidai ya kwamba ana uhakika 100% kwamba moto huo haujatokea bahati mbaya, bali umesababishwa na kijana huyo ambaye yeye anamshuku au anadhania kwamba ndiyo amehusika katika kusababisha moto huo. Maswali ambayo yamekuwa yanaumiza vichwa vya watu wengi au Watanzania wengi kwa sasa ni kuhusiana na haya matukio ambayo yamekuwa yakitokea. Na hili ni tukio la pili kutokea ndani ya miezi 5 iliyopita, kwani miezi kadhaa iliyopita nyuma tulisikia au tulishuhudia pia soko la Kariakoo likiungua na moto, na mpaka leo chanzo cha moto huo bado haijajulikana, japokuwa serikali imejitahidi na imeanza ujenzi wa soko hilo tena ili kuweza kuwarejesha wale wafanyabiashara waliokuwa wanafanya biashara sehemu ile kurejea katika eneo lao. Lakini ni hasara kubwa sana ambayo iliweza kutokea. Wafanyabiashara wengi walipoteza mali zao, wengi walipoteza pesa zao, lakini vile vile pia wengi kwa sasa wamebaki katika madeni makubwa ambayo wanadaiwa na benki kutokana na mikopo waliochukua ili kuwekeza kwenye biashara. Na siku ya jana pia tumeweza kuona tukio hilo hilo limetokea katika soko la Karume, na soko lile limeteketea lote kabisa, vibanda vyote vimeungua na moto, huku shuhuda mmoja akidai kwamba yeye alishuhudia kabisa kwamba mtu aliyefanya tukio hilo alikuja na petroli na wao wenyewe wanamjua kwa sababu ni mtu ambaye ni mfanyabiashara mwenzao. Sasa Kiukweli maswali yamekuwa ni mengi katika vichwa vya Watanzania wakijiuliza ni kwa nini matukio ya moto yamekuwa yakitokea sana katika masoko ambayo yanajulikana sana Tanzania, kwa sababu ukiachana na tukio hili kutokea katika maeneo ya Kariakoo, kuna tukio pia la moto liliwahi kutokea katika maeneo ya Makumbusho pale ambapo soko lile liliungua pia na moto likaunguza vibanda vya wamachinga au wafanyabiashara ndogo ndogo ambao walikuwa wanafanya biashara katika eneo lile. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana, na hata ukiangalia katika soko la Karume vile vile pia ni soko ambalo linatumiwa na wafanyabiashara ndogo ndogo kama wamachinga ambao wamekuwa wakifanya biashara pale, na hata tukiangalia pia katika lile soko la Kariakoo ambalo liliungua, ni soko ambalo vile vile pia lilikuwa linatumika na wafanyabiashara ndogo ndogo, japokuwa kulikuwa kuna wafanyabiashara wakubwa kule ndani, lakini wengi wao walikuwa ni wafanyabiashara ndogo ndogo. So maswali yamezuka na yamekuwa ni mengi sana katika vichwa vya Watanzania kuhusiana na matukio haya ya moto ambayo yanatokea katika masoko makubwa yanayofahamika sana hapa jijini Dar es Salaam. Lakini serikali bado haijatoa tamko na bado haijatoa chanzo kuhusiana na chanzo cha moto wa tukio hilo, kwani bado wanasema uchunguzi unaendelea. Kwa hivyo wananchi wanatakiwa wawe watulivu na wawe na subra ili kuweza kupatikana kwa matokeo yatakayoonyesha ni nini chanzo kilichosababisha moto huo katika soko la Karume. Bwana, mimi sijajua wewe una maoni gani kuhusiana na tukio hili, lakini vile vile pia sijajua unauchukulia vipi huu ushahidi aliotoa huyo mfanyabiashara ambaye amedai kwamba soko hilo au moto uliotokea katika soko hilo umesababishwa na mfanyabiashara mwenzao ambaye yeye alimtambulisha kwa jina la Joseph. Bwana, tuandikie maoni yako hapo chini, lakini vile vile pia usiache kusubscribe ili uendelee kupata habari zote zinazotokea kila siku hapa Tanzania.